Hivi kina mama hawa ndio walikuwa na mbunge mwanamke mwenzao? Kila mama unayemwona hapa amechoka kweli kweli. Kila unayemwona hana furaha. Uongo kweli ndugu zangu? Hajulikani ni binti, hajulikani ni mama, hajulikani ni bibi, havieleweki. Ni matatizo ya CCM. Cha hapa kina mama wengi na waangalie hapa, wengi wamesuka twende kilioni, wengi wameweka hijabu, maisha magumu, hakuna hela. CCM imetuletea umaskini wa kina mama. Mbunge wenu mwanamke badala angepambana na ninyi, badala yake amewaletea kausha damu. Uongo kweli ndugu zangu? Kausha damu inawafanya wakina mama wanashindwa hata kupaka cream. Safari hii hatutaki wabunge wanaoenda kupaka poda bungeni. Tunataka mashine zinazojua maisha ya wakina mama, kina mama ntilie, mama wanaouza mikaa, kina mama wanaouza magenge, kila mahali. Tunataka Agnesta akapambane na maisha yenu. Baada ya uchaguzi nikija hapa nione kina mama hapa wana furaha yenu. Baada ya uchaguzi nikija hapa nione kina mama hapa wana furaha. Hilo linawezekana ndugu zangu, kwa sababu serikali inazungumza tu kwa maneno, lakini vitendo ni sifuri. Serikali ya CCM inasema wanawake lazima wapate mikopo 10%, wanawake, vijana na makundi ya walemavu. Naomba niwaulize Segerea, mmewahi kupata mikopo hiyo? Mikopo hiyo imegeuka kuwa dili la madiwani wa CCM wakishirikiana na mbunge wao. Wanapeana peana mashemeji, mashangazi, wanaandikisha vikundi hewa, wanaweka hela mfukoni. Tuikatae CCM. Twendeni tukaiweke Chaumma ndugu zangu, ikasimamie kwa haki. Chaumma ni chama pekee ambacho kitakwenda kufuta kausha damu. Nikiingia madarakani, endapo nitakuwa makamu wa rais, hizo kausha damu zijiandae kurudisha faida walioipata kwa kulazimisha watu. Kinaka ubwabwa mashuleni bure, watoto wakienda wapate chakula bure, sio michango michango kwa wananchi. Michango ya nini? CCM wanakusanya hela zetu za kodi, wanashindwa kuwapa watoto ubwabwa shuleni. Haiwezekani. Tunataka watoto wale mchana saa 4 chai, ikifika saa 8 wale ubwabwa. Na ikitokea kuna mgonjwa ameugua, ndugu zangu, anaenda hospitali, cha kwanza anakutana na drip. Uongo kweli? Drip maana yake ni njaa, hana chakula mwilini. Akipigwa drip mara mbili mara tatu, unaona mtu anaanza kupata nguvu. Chaumma tunasema ukifika hospitali tunaweka utaratibu kwenye bima yetu ya afya, chakula ni jambo la msingi. Mtu akifika akimuona daktari anapiga ubwabwa kwanza, anashushia na dawa, kisha anarudi nyumbani amepona. Uongo kweli? Hapo vipi?